Kwa jina naitwa Mr. Mani Rafaeli, aka Mr. Confidence, ni mwenyekiti wa kata ya Kawekamo jimbo la Ilemela. Kwa sasa mtazamo wetu wa nchi ulipofikia, tunahitaji fikra mpya na mawazo mapya, na ndio maana umati huu wote umekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya jambo moja tu. Tunaangalia namba zinasomaje. Tunaangalia namba zimesoma, tunahitaji kiongozi ambaye ataweza kututetea na kuzungumza na kutoa sauti kama mwanaume, na watu wakaona baba kaongea mwenye nyumba, na si mwingine ni Mheshimiwa Antipas Tundu Lissu ambaye anahitajika kwa sasa kwa mahitaji ya Chadema. Tunahitaji Chadema ya sasa. Asante sana.
Naitwa Martin Watai Method, ni mwenyekiti tawi la Mlimani. Nimekuja hapa kwa ajili ya kutimiza wajibu wangu kama wanachama, kusapoti viongozi wetu. Tuna imani na Tundu Lissu, tuna imani na John Heche, maana tunaamini hao tu ndio watatusimamia haki, kweli na uhuru ambao tunahitaji kama wanachadema pamoja na Watanzania. Tuna imani na chama chetu na hatuko tayari kuipoteza chama chetu cha Chadema. Tunaamini wala rushwa wote ambao wako ndani ya chama, sisi kama wanachama tunaomba wajumbe wa mkutano mkuu watusikilize sisi, wakunja ngumi sisi, wakunja ngumi. Tuna imani na Tundu Lissu, tuko tayari kwa ajili ya kutetea chama chetu kwa hali na mali. Asanteni sana wakunja ngumi wenzangu.
Kwa majina naitwa Makelele Silasi. Mimi binafsi ni katibu mwenezi wa Chadema tawi la Kitangiri Medical. Mimi maombi yangu ni juu ya wapiga kura tu wa tarehe 21. Hao ndio wana uhakika wa kukivusha chama chetu kutoka upande mmoja kwenda upande wa pili. Kwa sababu mpaka sasa hivi wameshaona upepo unavumia wapi. Ni wakati mwafaka kwao wao kuhakikisha kwamba wanatembea na Tundu Antipas Lissu pamoja na John Heche kwa ajili ya kuvusha chama. Mambo mengine yote najua wao kama viongozi watashughulikia chama vizuri na tutarudi kwenye mstari wa kawaida. Tuache lugha ya matusi, tuache lugha ya kukejeliana wala nini. Wapiga kura, ina maana kama tukianguka tumeangushwa na wapiga kura, na tukipasua tutapasua na wapiga kura. Asante.
Kuna makundi mawili. Liko kundi la mwenyekiti, liko kundi la Tundu Lissu. Lakini iko hivi, ukiwachukua watu, yani kwa sisi watu tunaoamini kwa Tundu Lissu, ambao tunaamini kwenye chama hichi, makundi kuchukua watu wa Mbowe, yani watu wanaoamini kwa Mbowe, kuwaunganisha na watu Tundu Lissu ni kazi ndogo sana. Lakini kuwachukua watu wanaoamini kwenye Tundu Lissu, kwa Lissu, kuwapeleka kwenye kundi la Mbowe ni kazi kubwa sana. Maana yake ni nini? Hichi chama Mbowe akishinda, na anaweza akashinda kwa figisu, au akashinda akatokea shetani kapata nafasi akasimama katika wakati wa wajumbe wapiga kura, Mbowe akashinda. Kuwachukua watu wanaamini kwa Tundu Lissu kuwaunganisha na kundi la Mbowe, brother, ni kazi ngumu sana. Lakini kuwachukua watu wa Mbowe kwa sababu wenyewe wanaamini kwenye unafiki na janja janja, kuwaleta kwenye ukweli wa Tundu Lissu ni kazi ndogo sana.
Naitwa Mr. John, natokea Misungwi. Huu ni wakati wa mabadiliko. Chadema ni chama cha demokrasia na maendeleo. Kwa hiyo tufike mahala tukubali kwamba chama kinahitaji mabadiliko. Tunahitaji mawazo mapya, tunahitaji nguvu mpya. Tufike mahala hata turudishe morali ya wanachama, kwa sababu hata wanachama wafika mahala morali imepotea. Kwa hiyo tunahitaji nguvu ya watu wakuja kutusapoti, kutuunga mkono na pia tuwaunge mkono. Kwa hiyo tunaomba sana waandishi wa habari muwe Bennett na uchaguzi huu kwa ajili ya kushirikiana kuweka uwazi na ukweli ndani ya Chadema. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Daudi Mwarega Mshore. Kwa upande wangu mimi ni mwanachadema, lakini nilikuwa nashauri mwenyekiti Philemon Mbowe angeweza atengeze busara zake tu apumzike, amwachie Bwana Lissu ili na yeye tumuone kwamba kwa muda huu na yeye anaweza kutupelekaje na kubadilisha katiba ya miaka 5. Asanteni.
Asante sana. Mimi ninachokiomba kwa asilimia kubwa wajumbe wanaokwenda mkutano mkuu wasimame imara kwa ajili ya kuchagua uchaguzi ambao ni sahihi. Wasikengeuke taratibu za chama kwa labda kwa kupewa labda kitu kidogo kwa ajili ya manufaa yao, na wakajisahau kwamba wakifanya hivyo watakuwa wamebomoa chama, kwa sababu mimi naamini endapo hawataenda sawasawa na utashi wa wanachama, hiki chama kinakwenda kuanguka.
Majina yangu naitwa Antelius Audax, ni katibu wa Chadema kata ya Butimba. Kwa sasa tunahitaji mabadiliko, wajumbe waende watuletee Mheshimiwa Lissu kama mwenyekiti wa chama taifa na Mheshimiwa Heche kama makamu mwenyekiti wa taifa, ili kuleta mabadiliko ndani ya chama na nje ya chama. Lengo kubwa ni kuiondoa CCM madarakani. Asante.
Kwa majina naitwa Msafiri Jackson Teminyanda. Ninaunga mkono shughuli inayokwenda kufanywa Na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu pamoja na Heche. Kiuhalisia mwenyekiti wetu wa taifa mstaafu, sasa tunaelekea kwenda kuwa mstaafu, amefanya mambo mengi mazuri. Wakati wake umefika wa yeye kupumzika. Mbinu na fikira alizozipandikiza kwa vijana tunahitaji zikafanye kazi ili taifa likawe bora. Hatimaye twende kwenye uchaguzi ulio wa haki na kweli. Tunatamani sana kuwa na uchaguzi bora unaokuja, tofauti na uchaguzi uliomalizika wa juzi wa wenyekiti wa serikali za mitaa. Tumedhulumiwa na kuonewa, watu wetu wamepigwa risasi hadharani, hakuna kilichoendelea. Hivyo tunahitaji mwenye maamuzi magumu kama Tundu Antipas Lissu pamoja na Heche waje wawe na maamuzi sahihi ndani ya chama, ili nasi wanachama sasa tuwe na ya kwetu ya kwenda kufanya. Asante.
BMG, pamoja daima.